Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, akapata bwana mmoja, akapita bwana mmoja, akawauliza, ma taudunahu fikum, huyu bwana huyu mwamhesabu vipi nyinyi kati yenu, mnamchukuliaje? Wale mabwana waliokuwa pale wakamwambia, huyu bwana hariyun idha khatab ayunkah, huyu bwana astahiki, yani akienda sehemu kupeleka posa ataozeshwa tu huyu, yani vipimo vile tunavyovitumia katika jamii. Kataja mambo kadhaa, kisha akapita mwingine baada ya muda. Mtume akamwambia, ma taudunahu fikum, na huyu naye mnambebaje, mnamchukuliaje nyinyi kati yenu? Sema huyu akizungumza hakuna atakayemsikiliza, na akienda kupeleka posa hakuna atakayekubali kumwozesha. Yule wa kwanza mashallah, atakapopeleka posa atakubaliwa, na akisema kwamba hahitaji kusema, akohoe tu kila mmoja ataitikia. Maana mara nyingine subhanallah, mtu amesema maneno hayana maana yote, lakini utaona watu wote wacheka kwa sababu yule alisema tu, hakichekeshi, lakini wapi? Kwa sababu ya kujipendekeza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwapa funzo maswahaba. Kwa hivyo yule ni wa kusikizwa. Ya leo hata ukiangalia katika familia tu, usiende mbali, wewe angalia katika familia yenu, mwenye pesa ndio mwenye kusikizwa maneno yake, hata kama ni mdogo kiumri, pengine wamzaa wewe kiumri, na kati yako na yeye labda kuna watoto ndugu zenu wengine watano wa sita, lakini kwa sababu ana pesa kauli yake ndio inaokwenda, ndio inafanywa kazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona takyimu zao, mizani aliyotumia, vipimo alivyotumia, akataka kuwapa somo, akawaambia hadha khairun min mil'il ardi min dhak. Huyu wa pili huyu ambaye kwamba mnamwona si wa kuozeshwa, si wa kusikilizwa, ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule wa mwanzo. Yani mfano wa kujaa ardhi wa ule wa mwanzo. Yani huyu mmoja ni bora kuliko yule wa mwanzo, na mfano wake kwa idadi ya kujaa ardhi. Allah, mtu mmoja akawa ni bora kuliko ardhi kujaa mfano yule mwingine.